J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Waliitaka rekodi ya kwenda kujaza uwanja ugenini, na unadhani hapo wamefanikiwa wapi Yanga?
Rwanda napa karibu shehe. Mabasi ya Yanga mengi yameenda Rwanda kwenda na kurudi shilingi 50,000. Sasa kwa nini watu wengi wasiende? Nakueleza sasa.
Kwenda na kurudi
50,000, 25 25. Sasa nakwambia hizo habari. Sasa ona kama na masiala, yani serious. Yani 25 25 kwenda na kurudi. Yeah. Na tiketi wamelipiwa. 50 50 kwa sikufichi, mabasi yote waenda hapa. Nakwambia hivyo. Siku kuna tawi liko hapa Yanga.
sio laki na 50.
50. Da, sasa ngoja sasa nimpige ama sio atapokea simu yangu ule. Yani kwenda, yani ya 50 kwenda na kurudi. Watu wameenda Zambia ndola. Nauli juu hizi mbili. Laki laki. Jiwe mbili watu wakina Mzalamu kina Pasi Milioni tumeona kina Hagi, watu wengi wameenda, wengi wamekwenda. Tumeona jiwe mbili wameenda kwenda na kurudi. Hapo bado hoteli, bado kula, bado nini. Sasa hao wameenda 50 50, injinia kawekea hoteli, misosi tumeona kina Godi Yanga tumewaona.
Kumbe wamekula bata.
Ndio yani wale walipia 50. Yani siku hela si ya kumpa dereva, si kwenye mabasi yale, sielewi shida nini. Yani 50 kwenda kurudi kama vile waenda Morogoro hapo mechi na Mtibwa. Kwa hiyo mimi nasema hivi, yani ni wao wamepata mchepuo mkubwa sana. Jiwe mbili na bado lazima mfano uwe na hela ya hoteli ya hapa na pale. Ina maana amna mpaka unaenda Zamba uwe na jiwe 5 6 kwenda mbele. Lakini wakina Mzalamu pasuka jana. Kwa hiyo mimi nasema hivi, wao wana bahati wenzetu, wana bahati wamefikia hatua hiyo. Tuongee katika hatua inayofuata ya makundi.
Unatamani labda Dar es Salaam Young Africans nani akutane naye kwenye klabu bingwa, kwenye makundi apangiwe na nani na nani, ili muone kwanza kweli ana ubora huo?
Mimi nasema hivi, naomba CAF draw iwe draw itakayokuja kwenye hatua makundi, hiyo draw ya haki. Yaani kweli mimi nataka Yanga awe na Mamelodi, Al Hilal, Young Africans yeye mwenyewe, yaani akutane na vigogo vile wenyewe vile ambavyo Simba anasumbuka navyo. Na tuone sasa hapo akipata pointi moja. Anasema kwa Yanga wana timu. Pointi moja tu akipata moja. Akipata pointi moja akipata, wewe acha. Sijajua, yani sielewi kwa nini hizi timu CAF zina wanapaga nafasi. Yaani mimi nitaka hivi msimu unaokuja kama tunaanzia huko chini, tupewe na timu ngumu huko chini. Hiyo ukipita hapo chini kweli unajua uko mbele unaweza ukafanya vizuri. Si hakuna beki pale.
Sawa sawa. Tuzungumze kidogo tukiachana na mechi wiki moja siku kadhaa zimepita nyuma, tumeona ile renki ambayo imetoka. Mpinzani wako ameenda namba 3 kwenye zile pointi ambazo zilikuwa zinatoka. Yeye ni klabu namba 3 Afrika, na sasa hivi ndio kitu ambacho wanajivunia. Wakiposti matokeo wanasema tazama matokeo ya timu namba 3 barani Afrika. Hii ndio timu bora. Wakiposti chochote wamejaza uwanja mashabiki wa timu namba 3 barani Afrika. Huu ndio ukubwa wa Yanga.
Unajua hata juzi Haji Manara iko siku wapi huko? Ali swali lako wewe, kuna mwandishi mmoja anafanya interview alimuuliza swali hilo lako wewe. Akasema sijajua umechukua vigezo gani. Yaani mimi hata mimi mpaka dakika hii sijaelewa umechukua vigezo gani mpaka Yanga kuwekwa namba 3 ya bora Afrika. Sijajua, yani ndio kwa sababu ya kufika finali kwenye kombe la shirikisho au kuchukua NBC au kufanya nini, yani sijaelewa. Yaani sijajua umechukua mantiki gani na vigezo gani. Mimi sasa hivi tathmini zao au vigezo vyao wanavyovichukuaga sielewi wamechukua vigezo gani. Kwa hapo CAF watakuwa wamechemka sana. Yanga alikuwa astahili kuchukua namba 3 kwa bora Afrika. Kuna timu kubwa zipo
Wanavyosema wao tathmini yao walivyoifanya ni zile pointi wamekusanya pointi za mechi ambazo wamecheza
za shirikisho.
kote kwenye shirikisho, hatua ambayo ilikuwa
Ndio nasema Yanga na bahati. Yaani hata zile timu azokutana nazo kwenye shirikisho zile Kaizer Chiefs sijui nani, hizi timu dhaifu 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 mpaka kafika kule. Na wasema Yanga na bahati. Kama wao walichukua vigezo hivyo, Kwa nini wasichukue vigezo vya Simba alipocheza kwenye klabu bingwa? Simba kwa kukutana na watu wazito kwenye klabu bingwa msimu uliopita. Wydad mpaka wanatetemeka ile robo finali. Lakini yote haionekana.
Hao ndo ambalo walotoa takwimu ndio ambao walitoa pia Simba kwa namba 8 duniani, pia ambao waliotoa rekodi ya ligi yetu kuwa ligi namba 5 bora.
Ndo yote no kuja ligi namba 5 bora Afrika yetu sisi. Jambo jema, ni jambo zuri. Lakini uelewe, yani timu ambazo zina watu wengi uwanjani, Simba au Yanga. Yanga akicheza na KMC watu wanajaa. Simba akicheza na Prison watu wanajaa. KMC na Prison uwanjani watu hawajai. Na sijaelewa mpaka hapo napo umechukua vigezo gani? Kwa kigezo cha Yanga kwa namba 3, wao wenyewe ndo wenye maamuzi na wao wenyewe ndo wenye tathmini yao. Lakini kwa mimi ninavyoona wakae chini. Hizi wanavyofanya uchambuzi wao na tathmini zao, waangalie nani ambaye chini chini kapambana na nani anasili kwa wa kwanza au wa pili.
Sawa. Una neno lipi la mwisho wa kuambia wadau?
Na mimi nataka tuende kwa Singida. Singida wa timu nzuri, Singida wa timu bora. Ina maana leo nao bendera ya taifa inapeperushwa kupitia wao. Wapambane kadri ya uwezo wao, wafike uwanjani, wapate matokeo nao waende katika hatua inayofuata. Ina maana akienda Yanga kwenye hatua ya makundi, akienda Simba, akienda Singida kwenye shirikisho huko. Yani nchi yetu inazidi kupata hadhi kwenye swala la mpira. Ina maana mimi kwa naombea kila la heri, Mwenyezi Mungu asaidie wapambane ifuzu. Kwa wadau wa juma wa mpira wa Tanzania hii, tushikamane, tuwe kitu kimoja. Simba ni ya kwetu, Yanga ni ya kwetu. Ushaelewa? Singida ni ya kwetu, tuwe kitu hiki kimoja. Anapoenda Simba kwenye hatua ya makundi, anapoenda Singida, maana taifa nalo linafaidika. Kwa hiyo tushikamane, tuwe kitu kimoja. Tufuzu kwenda tuende mbele, soka letu la Bongo likue na mwingine yaendelee vizuri.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako Roger.
Shukrani sana na vivi tumpe sana heshima mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na amani toka kwenye uongozi wake. Naona timu nyingi za vizuri na maana na pia ana fly na pia kwenye swala la mpira hili Mama Samia mchango wake ni mkubwa. Tunaona anavyotoa pesa kwa kwenye atakayeshinda chukua milioni milioni 3 milioni 5. Hii jambo jema kwa tumsupport, mambo mengine yaendelee mbele.
Nikushukuru sana bwana Roger.
Shukrani.
Yes, huyu anaitwa Roger, shabiki maarufu sana Simba. Nimeona nimtafute tupige story. Sisi tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate, hao ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wana miradi mbalimbali Kigamboni pale pamoja na Vikindu. Kigamboni wana mradi pale Kigamboni Mwasonga. Leo hii kajipatia siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000 za Kitanzania Mwasonga, lakini pia Kigamboni wana mradi pale Geza Ulole, kajipatia kiwanja siku ya mita kwa shilingi 30,000 za Kitanzania. Lakini pia Kigamboni Cheka leo siku ya mita 1 unauziwa kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja Vikindu Mkuranga, leo hii unaweza kujipatia siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Wahi leo kwa sababu kila siku zinavyoenda viwanja vinazidi kupanda thamani. JSM Real Estate ndio maana siku zote nakwambia miliki kiwanja. Nenda kwenye akaunti yao ya Instagram kawatafute kupitia JSM_real_estate, lakini pia tembelea ofisini kwao pale Kigamboni. Kama kwa Kigamboni pale feri umeshavuka, unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Kesh, mkono wa kushoto pale utaona bango kubwa, na hapo hapo ofisini kwao unaweza kufika na akaweza kupatia kiwanja. Wahi leo JSM Real Estate, umiliki kiwanja. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Mariam Tonge, na kila kitu kipo under control.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 07594299 593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.